Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amewataka wahitimu wa masomo ya sheria kuitumia elimu walioipata katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kiteknolojia kwenye kada hiyo. Rai hiyo ameitoa wakati wa mahafali ya 23 ya Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, ambapo amesema kuwa kutokana na kukua kwa teknolojia, kazi nyingi za kimahakama ambazo zilikuwepo hapo awali kwa sasa hazipo.
Kazi ambazo tunazizoea mahakamani, ofisi ya mwanasheria hazipo tena, lakini karne ya 21 inaibua fursa nyingine mpya kabisa. Pengine hizo fursa zitahitaji wewe ukae tu kwenye laptop yako ukawa unafanya kazi ukiwa nyumbani. Kwa hiyo tuanze kujitayarisha kisaikolojia kwamba hakuna kazi ambazo tumezizoea, lakini tuendelee kujiboresha kiujuzi ili tuweze kukabiliana na ushindani mkubwa ambao upo katika karne ya 21.
Hivyo mkuu wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto Dr. Paul Kiwelu akaeleza fursa nyingine zinazopatikana chuoni hapo.
Chuo kimeendelea kutoa mafunzo ya kimahakama pamoja na mafunzo endelevu kwa wadau wa sekta ya sheria nchini. Hii ni pamoja na mafunzo elekezi kwa majaji wa Mahakama ya Rufani, majaji wa Mahakama Kuu, mahakimu wa kazi na watumishi wengine wa Mahakama ya Tanzania pale wanapoajiriwa au kuteuliwa katika nyadhifa mpya.
Chuo kinawajengea uwezo maafisa wa taasisi hizo juu ya namna ya kushughulikia masuala mbalimbali yakiwemo ya usuluhishi kwa njia mbadala.
Na hapa mmoja wa wahitimu akazungumza namna ambavyo atakwenda kutumia mafunzo waliyoyapata.
Mafunzo haya tuliyoyapata hapa tunakwenda kuyatumia vizuri kama Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyotuasa, tuyatumie kwa kuleta maendeleo chanya katika jamii zetu, lakini tubadilike, tuwe wa kiteknolojia zaidi, kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Nina Omar, Daily News Digital.